Kuchambua ismatul anbiya ni kitu gani? Maana yake hawa manabii wanakuwa wanakingwa na Mwenyezi Mungu wasije wakafanya madhambi na makosa. Hiyo ndio maana yake. Lakini katika kipengele hichi kuna mjadala mrefu sana, tutataja kwa ufupi. Wanazuoni wametofautiana maatifaqihim, pamoja na kukubaliana kwao wanazuoni hao kwamba manabii wote wamekingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasifanye madhambi na makosa. Wamekubaliana hilo. Wakahitalafiana katika vipengele vidogo vidogo katika mada hii. Vipengele vyenyewe kwamba je, hii kinga hii kwamba hao manabii wamekingwa na madhambi, je, ni madhambi yepi? Madhambi makubwa makubwa au madogo madogo? Pamoja na kukubaliana kwao kwamba madhambi makubwa manabii wote wamekingwa nayo. Manake hakuna ulama yoyote au alimu yoyote aliyesema kwamba nabii anafanya madhambi makubwa, hilo jambo halipo. Lakini ikhtilafu yao ipo katika madhambi madogo madogo. Haya madhambi madogo madogo, je, manabii wanafanya haya? Hapo ndo kwenye mzozo na mjadala. Wapo waliosema kwamba manabii madhambi makubwa hawafanyi, lakini haya madogo madogo huteleza wakafanya. Na wapo waliosema kwamba hata haya madogo nayo hawawezi wakafanya, hata haya madogo hawawezi wakayafanya. Lakini pia hapo kuna ikhtilafu nyingine ya wanazuoni katika haya madhambi. Je, yapo madhambi makubwa na madogo? Kuna kundi linasema naam, yapo, kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo, na wana dalili zao. Na hata al-Imamu Dhahabi ana kitabu kinachoitwa Al-Kabair. Nini maana kitabu hichi? Kitabu hichi kinaelezea madhambi makubwa makubwa. Kwa maana hiyo yapo madhambi madogo. Kwa hiyo huo ni msimamo wa wanazuoni. Wapo wanaosema kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Na upo msimamo wa wanazuoni ambao unasema kwamba hakuna dhambi ndogo, dhambi zote ni kubwa, hakuna dhambi ndogo. Kwa hiyo huo pia ni msimamo wa wanazuoni. Tunarudi katika mjadala wetu katika isma. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba madhambi makubwa manabii hawezi wakayafanya, lakini madhambi madogo kuna ikhtilafu. Wapo wanasema kwamba wanafanya na wapo wanaosema kwamba hawafanyi. Huo ni mjadala. Lakini mjadala mwingine katika kipengele hichi wanasema kwamba je, huku kukingwa manabii na madhambi inakuwa tokea udogoni kwao au wanakingwa baada tu wanapopewa utume? Yaani hiyo kinga wanakuwa nayo manabii tokea hapo waduchu, au wanaanza kukingwa baada tu ya kushapewa utume? Huo mjadala pia. Wapo waliosema kwamba kinga inaanza pale baada tu kupewa utume. Huko mwanzo wakati wako watoto hawakingwi, wanaweza akatenda madhambi akateleza, lakini akishapewa utume tu basi pale ndio hawezi akatenda dhambi. Huo ni msimamo wa wanazuoni. Na msimamo mwingine wa wanazuoni unasema kwamba kinga wanaanza kukingwa manabii tokea kwa duchu. Yaani nabii tokea kwa mduchu hafanyi dhambi, hafanyi makosa, yawe madogo au makubwa. Kwa hiyo huo pia ni msimamo wa wanazuoni, na huu ndo msimamo ambao una nguvu ya kusema kwamba manabii tokea waduchu wanakuwa wanakingwa, kwa kuangalia bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vitabu vya sira wanaeleza kwamba bwana mtume tokea uko mduchu anakuwa anakingwa na madhambi. Ndio maana katika kitabu maarufu ambacho kinasomeshwa sana katika vyuo vingi tu hapa Mashariki, Afrika Mashariki, kitabu kinachoitwa Khulasatu Nuril Yaqin, katika juzuu ya kwanza katika mlango wa 10 katika mstari wa 3 anasema mwandishi wa kitabu, waqad hafidhahu Allahu mundhu thughrihi min a'mali al-jahiliya falam yashrab khamran walam yasjud li sanam. Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi mtume wake mundhu sughrihi, tokea udogo wake, tokea bwana mtume yupo mdogo, amemuhifadhi na kitu gani? Min a'mali al-jahiliya, amemuhifadhi na matendo ya kijahili.
Matendo ya kijahili ni mengi, kusema uongo, kuiba, kuzini, mambo chungu mzima. Akataja baadhi yao akasema, falam yashrab khamran, bwana mtume hajawahi kunywa pombe, wala yasjud lisanam, wala hajawahi kuabudu masanamu. Kwa hiyo hiyo ndio isma au ndio kinga kuhusu manabii kwa ujumla. Lakini hapo hapo kuna swali tunaweza tukauliza, ikiwa kweli hawa manabii wanakingwa, mbona tunakuta katika historia tukisoma hata katika Qur'ani kuna aya zinaashiria kwamba kulikuwa kuna mitume au na manabii wamefanya makosa? Naam, mfano kama kitu gani? Unaambiwa bwana mtume wetu Adam alayhi salam aliambiwa asile tunda, wala taqraba hadhihi shajara, wala usije ukaukaribia mti huu na usije ukala tunda katika mti huu, fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa umedhulumu nafsi yako. Adamu akafanya makosa kwa kula tunda la mti ule. Kwa haya ni makosa tunayaona ambayo ameyafanya nani? Nabii Adamu alayhi salam. Hilo la kwanza. Nabii Nuh alayhi salam kumwombea mwanawe ambaye ni kafiri, akamwambia ya Rabbi, uliniahidi mimi kwamba utaniokoa mimi na watu wangu, lakini nashangaa mtoto wangu huyu unamzamisha, unamgharikisha na kumwangamiza. Allah akamlaumu sana Nuh, akasema ya Nuh innahu laysa min ahli, huyo si katika watu wako, wala tasalni ma laysa laka bihi ilm, wala usiniulize katika mambo ambayo huna ilmu nayo. Akamwambia na kumweleza watu wako ni wale ambao wamekuamini wewe, na akaingia katika safina. Akamlaumu sana Nabii Nuh. Baadaye Nuh akaomba istighfari. Hili ni kosa la Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam kuwakimbia watu wake, Allah subhanahu wa ta'ala akamlaumu sana. Akamlaumu sana Nabii Yunus, kwa nini mwakimbia watu wako bila idhni au ruhusa kutoka kwangu? Haya ni makosa kwa Nabii Yunus ambaye ameyafanya, na yapo mengi kama haya. Sasa swali linakuja, ikiwa manabii hawafanyi madhambi, haya tulioeleza ni kitu gani? Si makosa haya? Iko wapi hiyo isma ambayo mumeieleza, hiyo kinga ambayo manabii wanakingwa, ndio itakuwa iko wapi hapo? Swali hili linajibiwa kama ifuatavyo. Na vipengele hivyo tulivyovieleza kwa manabii, pia vile vile tutauliza kwa bwana mtume, haya, mbona bwana mtume kamdharau, tena kamdharau kipofu katika jambo la kheri? Na kama yeye bwana mtume ametumwa akiwa ni kheri ya ulimwengu, ni rahmatan lil alamin, kwa nini afanye hivi? Haya si makosa haya? Na Qur'ani imekuja ikamlaumu. Haya, tuambieni sasa, makosa yaliyojitokeza kama haya kwa manabii, maulama wanasema kwamba haya au hii ni mitelezo ambayo imetokezea kwa baadhi ya manabii kwa lengo la kupata mafunzo sisi, kwa lengo maalumu la kupata sisi mafunzo. Halafu pia vile vile tunapata faida katika vipengele hivi ya kwamba alkamalul mutlaq lillahi subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wa moja kwa moja ni wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ambaye la yasduru minhu khata, Allah hakosei na wala haliwezi likapatikana kwake kosa. Wa aballahu an takuna liismatu illa bihi wa bikitabi, na Allah kashakataa kwamba kuwe kuna kiumbe ambaye hakosei isipokuwa yeye. Hapa napata kujifunza kwamba ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, na hii mitelezo ambayo tumeieleza ilikuwa ni kwa lengo maalumu, na hivyo Allah ndo alivyotaka ili sisi tupate mafunzo kupitia mitume hao. Kwa nini? Kwa sababu ataibu minadhambi kama la dhamba lahu, yule mwenye kutubia kwa dhambi ambayo ameitenda ni sasa na yule ambaye hana dhambi.